Majina naitwa Dr. Pedro Pallangyo, ni daktari bingwa kutoka katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kama Taasisi ya Moyo, hii ni mara yetu ya 5 kushiriki maonyesho ya Sabasaba, na kila mwaka tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali kwa jamii. Kwa mwaka huu huduma tunazozitoa ni huduma za upimaji afya, ambayo tumekuja na vipimo vile vya kawaida vya kujua viashiria ambavyo vinajumuisha presha, sukari, uzito na urefu, lakini pia tuna vipimo vya ziada ambavyo vinajumuisha vipimo viwili vya moyo ambavyo vinaitwa Echo na ECG, lakini pia tuna maabara ndogo hapa ambayo tunafanya vipimo mbalimbali. Mtu anaweza kujua figo zake zinafanya kazi vipi, ini lake, wingi wa damu na vipimo vingine mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa hapa na mtu anapewa majibu katika banda letu la Sabasaba. Lakini pia tuna huduma ya ushauri wa lishe. Tuna mtu anaitwa nutritionist, huyu ni bingwa wa lishe. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matatizo ya uzito mdogo, uzito mkubwa au wanataka kufahamu wale nini ili waweze kuwa vizuri kiafya, basi pia tuna mtaalamu wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla hizo ndio huduma tunazozitoa katika banda letu. Pia moja ya huduma ambazo tunazitoa, kama ambavyo tunajua mlipuko wa ugonjwa wa corona umeisumbua dunia nzima, hapa bandani tunafanya vipimo vya corona, lakini pia tunatoa chanjo ya corona. Kwa hiyo tunatoa wito au rai kwa Watanzania wote waweze kuja ili waweze kufanyiwa vipimo hivi na kuweza kuchanja pia.
Nasema Tanzania ni mahala sahihi kwa biashara na uwekezaji. Sasa tunawahakikishia vipi wawekezaji kutoka nje ya Tanzania kwamba wakija hapa afya zao zinakuwa salama chini ya JKCI?
Asante sana. Kama unavyoona kauli mbiu, namna ambavyo sisi tumeweza kuihusisha na huduma zetu pamoja na uwekezaji na biashara, lakini sisi tunatoa huduma za kibingwa za moyo. Na ili uweze kufanya biashara vizuri, uweze kuwekeza vizuri, lazima afya yako kwanza iwe nzuri. Kwa sisi tunahakikisha kwamba ukiacha tu huduma tunazozitoa za matibabu, lakini pia tunawapima watu na kuwashauri wajitambue mapema ili waweze kuwa na afya bora, nguvu nzuri za kuweza kufanya biashara na uwekezaji.